Ni nchi inayopakana na Ghana upande wa magharibi, Benin upande wa mashariki na Burkina Faso upande wa kaskazini. Ukubwa wake kijiografia ni kilomita 56,785, idadi ya wananchi ikiwa milioni 8 huku upana wake ukiwa kilomita 115 pekee. Ni katika nchi hii ambapo shujaa aliweza kuzaliwa na kuuawa kutokana na umahiri wake. Alizaliwa katika mji wa Pandu, nchi ya Togo. Anafahamika kama Sylvanus Epifanio Olympio. Sylvanus alikuwa rais wa kwanza aliyehudumu tangia mwaka 1961 tarehe 12 mwezi wa Aprili mpaka 63 mwezi wa Januari tarehe 13 alipouawa na kikosi cha wanajeshi, huku Etienne Eyadema akiwa mdaiwa mkuu aliyempiga risasi. Hata hivyo, Etienne aliingia uongozini miaka 4 baadaye mpaka mwaka 2005. Hii ni dokumentaria ya Sylvanus Olympio. Sylvanus Olympio alitoka katika familia ya kitajiri, mmoja wao kwa familia akiwa mjomba wake aliyefahamika kama Octaviano Olympio, mmojawapo ya mabwenyenye waliokuwa Togo wakati huo. Alizaliwa mwaka 1902 tarehe 6 mwezi wa Septemba, wakati huo mji wa Pandu ikiwa koloni ya Wajerumani, lakini leo hii inafahamika kama Volta ya Ghana. Alikuwa mjukuu wa mwanabiashara Mbrazil Francisco Olympio Silvio na mwanawe Epifanio Olympio aliyekuwa mwanabiashara wa ndugu waliokuwa wanafahamika kama Miller mji wa Liverpool, Uingereza. Masomo yake yalianzia shule ya Kikatoliki ya Ujerumani mji wa Lom, shule ambao mjomba wake alikuwa amejenga kusaidia mji huo. Baada ya hapo alienda chuo cha London kusomea masuala ya uchumi akiwa chini ya Harold Laski. Alifanya kazi katika kampuni ya Unilever nchini Nigeria, Ghana na baadaye alifanya katika nchi yake kama kiongozi ya Unilever baada ya kupandishwa cheo. Hata baada ya hapo alipandishwa cheo tena kama meneja wa kampuni za Afrika. Mwaka 1942 Olympio alikamatwa na kupelekwa mji wa Jogo iliyokuwa nchi ya zamani ya Togo, ila kwa sasa ipo nchi ya Benin. Alikamatwa kutokana na uhusiano wa familia yake na Uingereza, lakini mwishowe aliachiliwa. Alianza kupigania uhuru wa Togo baada ya vita vya pili vya dunia. Aliweza kutengeneza chama cha Comité de Unité Togolais ambayo ilikuwa ya kupinga Faransa. Chama chake ilipanga migomo kutokana kwa kujihusisha kwa masuala ya uchaguzi, ikiwemo uchaguzi wa ndugu wa mkewe Nicolas Grunitzky kama waziri mkuu wa chama cha Togo. Mwaka 1954 Olympio alikamatwa tena na maafisa wa Kifaransa na kunyang'anywa uhuru wake wa kupiga kura na kuwania cheo chochote. Hata hivyo, kutokana na dua ukipenda kwa lugha kimombo petition zake kwa baraza la udhamini ulichangia uchaguzi mwaka wa 1958 ambapo nguvu za Faransa ulidhibitiwa. Chama cha CAT ambayo ilikuwa ya Sylvanus iliweza kushinda kila cheo cha baraza la taifa, jambo iliyowafanya Ufaransa kutokuwa na budi ila kumrejeshea Sylvanus haki yake ya kuendesha ofisi, ambapo aliweza kuwa waziri mkuu wa Togo. Aliweza kuhudumu kama waziri wa fedha, waziri wa mambo ya nje na hata waziri wa haki. Kando na haya, alihusika na nchi zingine za Afrika katika kutafuta uhuru, mfano nchi kama Guinea alipoweza kumsaidia Ahmed Sekou Toure kuwa rais wa kwanza wa Guinea. Katika uchaguzi wa Togo, Sylvanus alimshinda shemeji wake Grunitzky kwa asilimia 90 na kuwa rais wa kwanza wa Togo. Alikuwa na uhusiano mwema na nchi za ughaibuni kama vile Uingereza na Amerika, na mwaka 1962 alikutana na rais wa 35 wa Amerika John F. Kennedy.
I hope that my visit here will enable me to understand more fully the policies of the United States and at the same time to contribute in a small measure to explain to you the real aspiration of our country. Once more, Mr. President, I thank you most sincerely on behalf of my people and on behalf of the members of my delegation for the very warm welcome which you have extended to us. Thank you very much, Mr. President.
Thank you very much. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Licha Sylvanus na Kwame Nkrumah kushirikiana kusaidia nchi za jirani kupata huru, waliweza kukosana kutokana na mtofautiano yao dhidi ya ardhi iliyokuwa koloni ya Wajerumani.
ambayo mwisho iliweza kuwa ya nchi ya Ghana. Nkrumah alitaka nchi ya Ghana na Togo yaweze kufutilia mbali masuala ya boda na yaweze kujumuika kama nchi moja, ilhali Sylvanus alitaka sehemu iliyochukuliwa kurejeshwa. Mtofautiano huu uliweza kuleta ugomvi baina ya wawili hawa. Hapo awali Silvano hakutaka kikosi cha wanajeshi kitengenezwe baada ya uhuru wa nchi yao, lakini kutokana na matisho ya Nkrumah aliweza kutengeneza kikosi cha wanajeshi 250 tu. Waliokuwa wamechukuliwa katika kikosi cha wanajeshi cha Ufaransa walianza kurejea nyumbani, lakini hawakupata nafasi kutokana na udhibiti wa nambari ya wanajeshi. Emmanuel Bugeaud wakiwa na Kibert Dajo, viongozi wa wanajeshi wa Togo, walijaribu kumsihi Olympio kuongeza nambari ya wanajeshi, haswa waliokuwa wanajeshi wa zamani wa Ufaransa, lakini hawakufaulu kubadilisha maamuzi yake. Mwaka wa 963 tarehe 13 mwezi wa Januari mida ya saa 6 usiku, Olympio pamoja na mkeo waliamshwa na kikosi cha wanajeshi, na kabla ya asubuhi hiyo mwili wa Olympio ulipatikana na balozi wa Amerika Leon Pollard mita chache na ubalozi ya Amerika. Hii ilikuwa mapinduzi ya kwanza, ukipenda coup d'etat, kwa nchi za Afrika zilizotawaliwa na Ufaransa na Uingereza ambazo zilipata uhuru kati ya miaka 50 na 60. Kikosi cha wanajeshi kiliweza kuongezeka kutoka 250 mpaka 1200 kati ya mwaka wa 963 na 66 katika madaraka ya Grunitzky, shemeji ya Olympio. Kabila Sylvanus iliweza kuleta rabsha mwaka wa 967 katika eneo la Ewe na mwishowe kikosi cha wanajeshi chini ya Eyadema kikimtoa Grunitzky madarakani. Kifo cha Olympio ilikuwa pigo kuu kwa nchi za Afrika, jambo iliyosababisha nchi kama vile Tanzania, wakati huo ilikuwa inafahamika kama Tanganyika, Guinea, Liberia na Ivory Coast, kukashfu tendo hilo kwa kuvunja uhusiano na Togo. Japo Ghana na Senegali ndiyo tu walitambua madaraka ya serikali ya Grunitzky. Mwaka mmoja baadaye nchi ya Togo iliwekwa kando kutokana na tendo la mapinduzi ya serikali ya Olympio katika mkutano wa Addis Ababa ambapo muungano wa Afrika iliweza kutengenezwa. Familia ya Olympio ilienda mafichoni mpaka mwisho wa uongozi wa Eyadema. Gilchrist Olympio, mwanawe Olympio, ndio kiongozi wa chama cha upinzani wa muungano wa Forces for Change tangia mwaka wa 90 mpaka sasa. Hii ni makala ya Sylvanus Olympio. Jina langu ni Victor Ogola.
Isizwe sabantu
Isizwe simnyama
Isizwe sabantu Angitsheleni konke
Awulamule ayakhala.